Makonda nyota yake inakwenda mbali sana. Nikimwangalia hivi namuona si kwenye mkoa, namuona kwenye ngazi fulani katika taifa.
Uhaligani mtazamaji wa K.O.G TV, karibu katika kipindi cha The File. Kipindi hichi kinaangazia watu mashuhuri na mambo makubwa waliowahi kuyafanya duniani, na leo tunaanza na mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 ambaye amefanya makubwa toka alipoanza kutumika hapa Arusha kutokea mwaka 2015. Ni mzaliwa wa Longido, lakini aliitwa kuja kufanya huduma Arusha. Mnamo mwaka 2015 alifika jijini Arusha akiwa peke yake. Mungu alimwagiza kwa ajili ya kuja kufanya huduma na kufungua maelfu na maelfu ya watu jijini Arusha. Alianza taratibu, lakini mnamo mwaka 2017 alifungua kituo cha maombi na maombezi hapa jijini Arusha, maeneo ya Ngaramtoni, sehemu ambapo panafahamika kwa jina la Kibaoni. Hakika hapo ndipo watu wengi walipoanza kumfahamu namba 7 kwa matukio makubwa ambayo alikuwa anayafanya. Watu walifunguliwa, wengi walitoka katika vifungo vya kichawi, na ndio maana pia anajinasibisha kwa kujiita ni jenerali wa upako. Kwa nini basi ni jenerali wa upako, mtazamaji? Ni kutokana na matukio makubwa ambayo amekuwa akiyafanya. Hakika watu waliokuwa wanafika katika kituo hicho cha maombi wamefunguliwa, wengi waliofungwa katika nguvu za giza wamefunguliwa na wamemuona Mungu. Waliokuja wakiwa hawawezi kutembea wametembea, waliokuja wakati hawaoni wameona, waliokuja na magonjwa kama HIV, kisukari na magonjwa mengine makubwa, hakika wamepona. Na ndio maana pia Nabii namba 7 amekuwa akijinasibisha kwamba yeye ni jenerali wa upako na upako wake ni tofauti na watumishi wa Mungu. Hakika sisemi hivyo tu kwa sababu na kukaribisha katika kipindi hiki cha The File, lakini hapana, utakwenda kuona matukio mbalimbali ambayo Nabii namba 7 ameyafanya. Kwa mfano, mnamo mwaka 2020 tunafahamu kwamba kilichokipata dunia ni tukio kubwa la ugonjwa wa corona uliozuka ghafla kule nchini China, lakini hata baadaye hapa Tanzania pia ugonjwa huo ulifika. Tuliona watu wengi walipoteza maisha na hatua mbalimbali ambazo serikali ilichukua, lakini mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 aliibuka na kutangazia ulimwengu kwamba amepata dawa ya corona.
Nimepata dawa ya ugonjwa huo ambayo dunia inayumba na inafanya watafiti mbalimbali wanatafuta uponyaji wa virus hao. Mimi nimepata dawa hapa Arusha.
Lakini akuishia tu hapo, maelfu kwa maelfu ya watu wamekuwa wakifurika katika kituo chake cha huduma ambacho mwanzo kilikuwa kinapatikana hapa jijini Arusha, maeneo ya Ngaramtoni, katika eneo ambalo linafahamika kwa jina la Kibaoni. Maelfu kwa maelfu ya watu walimjua Nabii namba 7, si tu kumfahamu kwa jina, lakini ni kwa matendo makuu ambayo alikuwa anayafanya, na Mungu amekuwa akimtumia kufanya mambo makubwa na kufungua watu mbalimbali. Hata baadhi ya viongozi mbalimbali tulishakwisha kuona wakifika kanisani kwake. Hakika Nabii namba 7 alizidi kutikisa katika vichwa vya Watanzania wengi, na hata katika tukio ambalo limetokea siku za hivi karibuni ambako mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alipotea ghafla machoni mwa watu, na taarifa zilikuwa zinasema kwamba alikuwa likizo, lakini zilizuka taarifa mbalimbali, wengine wakisema o mara anaumwa, o mara alipewa sumu, lakini alitoka hadharani Nabii namba 7 na kuzungumza na vyombo vya habari, huku akieleza na kusema kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda yupo salama na anamuona kuja kufika mbali sana, na ni mtu mwenye nyota na ni kiongozi mkubwa baadaye hapa nchini Tanzania.
Kwanza nyie mnaongea kuhusiana na kupewa sumu sijui mkuu wa mkoa. Makonda nyota yake inakwenda mbali sana. Nikimwangalia hivi namuona si kwenye mkoa, namuona kwenye ngazi fulani katika taifa. Tena kwa darubini ya kiroho namuangalia sio tu mkoa, yani namuona kwa siku za usoni, namuona baada ya uchaguzi mkuu kwenye ngazi fulani ya kitaifa. Huyu hapo namuona yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu Nabii namba 7. Napatikana Ngaramtoni, nje kidogo ya mji wa Ngaramtoni, Likamba madukani. Niko hapa kwa neno la Bwana, lakini pia kwa ajili ya maneno fulani mazuri ambayo Bwana amenionyesha. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea sana kwenye mitandao kuhusiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Paul Makonda tangu walipofanya tukio zuri sana pale uwanja wa magereza, wakasema baada ya hapo hatusikii tena, hatumuoni tena, alafu serikali yenyewe haizungumzi, watu tu mitandao tu. Sasa nyie mnaongea sana, watu wanaongea sana, na mimi nashangaa kwamba kwa nini mnaongea sana kwa sababu ya Paul Makonda, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na kutaka kujua aliko, kana kwamba kuna shida gani, kuna shida gani, nini shida mpaka taharuki kiasi hicho? Kwa hiyo mimi niko hapa kama nabii, kama mtumishi wa Mungu, lakini kama pia mwana hapa. Makonda, kwanza Makonda mzuri sana na ni mtu mwenye nyota ya uongozi. Mheshimiwa Makonda ukimweka popote ana fit. Yaani hata leo ungemchukua ukamweka awe sijui kiongozi sehemu fulani, ngazi fulani, iwe watu wenyewe wana, yani vinywa vya watu vyenyewe vinamtangaza. Mheshimiwa Makonda mimi sina mawasiliano naye, lakini katika ulimwengu wa roho namuona ni mtu yuko tu salama, na naona kuna mambo ya kupewa sumu, media mbalimbali za online zinaongea, watu wenyewe wanaongea kwamba.
Lakini pengine unaweza ukajiuliza, msikilizaji wa The File kupitia K.O.G TV, kwamba je, kanisa la Kingdom of God limesajiliwa? Basi ni kutoe hofu na kukuambia kwamba ni mwaka mmoja tu sasa umepita toka kanisa hilo lilipowekwa wakfu, huku mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 akipokea usajili kutoka serikalini, huku mtumishi wa Mungu Bishop Maboya na viongozi wengine mbalimbali wa dini na Baraza la Maaskofu Tanzania wakihudhuria katika hafla hiyo iliyofanyika katika kituo chake cha huduma kilichokuwa kinapatikana hapa jijini Arusha, maeneo ya Kibaoni.
Basi namshukuru Mungu.
Therefore I thank God.
Cha kwanza kuliko yote,
For before everything,
nataka nikukabidhi mtumishi wa Mungu
I want to hand over to the man of God cheti hiki cha usajili
registration hii ambayo imetoka moja kwa moja
has come one for one from one
kwa Registrar of Trustees Home Affairs,
kutoka kwa wizara husika.
ambapo anasema certificate of registration,
Unasema cheti cha usajili
I hereby certify that
nathibitisha kwamba
Kingdom of God Church
Kingdom of God Church
has on this day been registered under the section
kwa siku ya leo imesajiliwa chini ya ibara ya
3337
337
with registration number SA 22 62 3.
na nambari ya usajili SA 22 62 3 3.
Ukaitunze hii, ni serikali imekuamini.
The government has entrusted you.
Angalia sheria za nchi.
You the government rules and regulations.
Lakini kwa sasa ni kujuze tu habari njema kwamba kwa sasa KOG ambayo ni King of God Church inapatikana katika maeneo mbalimbali, lakini makao yake makuu ni Arusha, Ngaramtoni, nje kidogo ya jiji la Arusha, mahali ambapo panafahamika kwa jina la Likamba, ndipo kanisa la KOG lililopo kwa sasa. Ni kilomita chache tu kutoka Ngaramtoni, mji mdogo, na kufika huko Likamba ambako siku za ibada ni siku ya Jumatano. Alhamisi ni siku ya kuonana na muonaji, lakini Jumapili pia ni siku ya ibada. Mtazamaji, nikuambie tu kwamba hii ni sehemu ya kwanza ya The File, na usikose kufuatilia sehemu ya pili ili kumjua zaidi. Je, nabii namba 7 ni nani? Endelea kufuatilia, kusubscribe na kulike K.O.G TV na kusikiliza KOG Radio.